Unajua alikuwa ng'ambo. Akiwa ng'ambo akatumia half a billion huko. Na mimi naamini Gachagua. Mimi nimeanza kama Khalwale, nimeanza. Mimi naamini Gachagua. Gachagua alisema baba ni mgonjwa. Baadaye si ilisemekana ni mgonjwa, na hii watu wa serikali Alfayo akiwa si walituambia ni ugonjwa, ni uongo. Na baadaye akakuwa mgonjwa, hatuko na yeye. Sasa Gachagua akatuambia Ruto ameenda ng'ambo. Na kweli akaenda. Akatuambia ndege yenye iko ako ndani iko na wasichana wangapi? Iko na wasichana wangapi? Wewe utamea nywele siku gani kama ndege yenye unatembea nayo iko na wasichana wanne? Bunge power. Unangojea mtu amee nywele? Utamea nywele siku gani kama kutoka hapa mpaka mahali unaenda uko na wasichana wanne kwa ndege na hakuna mwanaume mwingine hapo? I'm sorry. Hiyo kiuno unaenda kuvaa ya dhati kama hiyo ndio tabia. Na mimi nawaambia mtafute vile mtutafanya. Sasa tuwezi ongozwa na mtu kama huyo. Na niliambia Mheshimiwa Alfayo nikamwambia, my friend, itabidi tutafute mtu mwenye ana masaa ya kupigiwa simu na ma girlfriend na ma classmates. Rais hawezi kuwa wa hiyo enji. Ati uko na time ya kufikiria na mambo ya wasichana na wewe ni head of state, my friend. Rais hawezi kuwa wa hiyo class. Hapo Mheshimiwa Rais ametushukisha ile hatujawahi ona. Wewe umewahi sikia Kibaki ameingia ndege iko na wanawake ndani? Bunge power. Umewahi sikia Uhuru Kenyatta ameingia ndege iko na wanawake ati unaenda ukishikashikwa masikio sijui mashapu? Bunge power. Kwende na huko, ngojea tarehe 11 my friend, utaona vile tutampeleka sokoni. Aliporudi ile ukora yake akaitana hapa Mombasa watu wa mafuta. Na badala aitane the right people akaita watu wengine. Sasa saa hii sekta ya matatu inapiga kelele, wale walikuwa sio wale wanafaa kuitwa. Watu wengine ndio waliitwa. Yaani hakuna kitu hamtawahi tumia ukora. Sasa mmeita watu wengine, mmewapatia bahasha, hata hatujui ni bahasha ama mliwaambia ile mambo matatu. Wakuja wakijua kama hawatakubali ni wapi walipofika. Bunge power. Walipofika si walisema with due respect? Walipofika si walisema with due respect? Hawataki kwenda mbinguni, wakakubali. Sasa sisi wa Kenya hatuna mambo ya kuambia kitu hiki. Tunawaambia kutoka hapa Imara kwenda town ikuwe 250 with due respect. Wao ndio walisema, sio sisi. Iko mpango ya Ruto kugawanyisha kura za Wakenya. Na hiyo mpango, Ruto is a destroyer and is a schemer. Mtu asijaribu kufukuzwa kwa Ruto akuje kwetu kulia ati anatafuta sympathy, kumbe ametumwa na Ruto alingawanishe kura zetu. We are very much aware about you, Mheshimiwa Alfayo, to your government. We are very much aware about you. Tunataka kumwambia Mheshimiwa former governor wa Kakamega Oparanya. Mimi sipimiangi masaa. Mnataka nipimiwe masaa? Mnataka nipimiwe masaa? Utapimia MCA wa hapa masaa? Unapimia MCA wa hapa masaa? Nyamaza my friend. Tunataka kumwambia Mheshimiwa Oparanya, kama mumepanga na Ruto ufukuzwe ndio ukuje kwa the alternative government, ati ututawanye, ati kutafuta sympathy, usimame urais, ndio kura za akina Matiang'i na akina Kalonzo zipungue, Ruto hapa apite. Ngo, tunakuonea 18 my friend. Kama unakuja nyuma ya Natembeya, kama unakuja nyuma ya Sifuna, kama unakuja nyuma ya Malala, Bunge power. Hiyo mmesikia? Ruto alituma, ukitaka kujua that guy is a destroyer, alituma mbunge mmoja wa Gichugu Alikuwa anaitwa nani huyo mama, mheshimiwa simsaidie. Ule mama alikuwa anatembea na Gachagua. Gathoni Wamuchomba. Akatuma Gathoni Wamuchomba. Akamwambia tembea na Gachagua. Hata akishindwa kufungua nzibu akonjoe, fungua yeye. Nataka information yote ya Gachagua. My friend, Gathoni alitembea na Gachagua mpaka kwa hospitali. Tukafikiri Gathoni ni mmoja wetu. Kumbe anapeleka ripoti ya mpango yenye tuko nayo. Baadaye tulipojua, si Gathoni alirudi. Msichezewe kitu na Ruto. Ako na intelligence yenye inaweza lia mpaka makamasi. Na kumbe hiyo iko pande ya opposition, ndio impelekee opposition, impelekee intelligence vile tumepanga. My friend, mko tayari tupeleke hii mtu nyumbani? Mko tayari tupeleke hii mtu nyumbani? Mimi nimeambia Mheshimiwa Kalonzo, nimeongea na yeye. Nimemwambia deal na Ruto huko juu. Nimeongea na Matiang'i nikamwambia deal na Ruto huko juu. Nimeongea na Gachagua nikamwambia vunja vunja yeye miguu. Lakini hapa Embakasi South wachia Khalwale. Hapa. Hapa. Hapa ingi. Watu wa Embakasi South tutahakikisha kwamba William Ruto hakuna kura atapata hapa isipokuwa tu moja ya Mheshimiwa Alvayo, na ni kwa sababu ni daktari. Anaogopa kufutwa kazi. Ni vile anaogopa kufutwa kazi. Hakuna kura nyingine hapa. Ukiamuka asubuhi my friend, enda umpigie, tutampeleka tu Sugoi nyumbani. Sasa Mr. Speaker, nikimalizia, mimi nataka kuongea kitu moja. Niliona rais amekerwa sana na mama anaitwa Rachel Wandeto. Aliuawa kwa sababu ya mapenzi yake na pesa akakufa. Lakini rais akachukua time ya kuongelelea huyo mama. Na ikamuuma sana kifo ya huyo mama. Mimi nataka kuchallenge rais kama anajua kuongelelea vifo za watu. Take it from me. Iko mwalimu alitolewa Homa Bay wa Kiswahili na alipatikana kwa boma yao na maaskari. Baba yao akawauliza, nyinyi ni akina nani? Wakasema sisi ni polisi. Baba akasema, enda mtoto, uko kwa mikono safi, nitakuja kesho. Akatolewa Homa Bay akaletwa hapa Central Police. Mimi naambia Ruto. Baadaye tulimuona Mbagathi, madaktari wakasema ni amekufa. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais, kama unajua kufuata vifo za watu, tuambie ni nani walitoa huyo kijana kwa mbomba yao huko Homa Bay, na vile walikuja mpaka hapa Central Police, na ni akina nani walimuua, na walishikwa siku gani, wamefungwa wapi, miaka ngapi. Na mimi nataka kusaidia rais na ushahidi. Si nimsaidie na ushahidi? Rais, huyo mwalimu hata kama sijui nani alimuua, aliuliwa na askari. Sababu askari ndio walimshika na wao ndio walimlete na aliletwa police station. Na police station hakuna maambusu, maambusu wako jela. Kwa hivyo aliuliwa na askari. Na ukitaka information ya askari, it can only be given by the ID, IG. Kanja hako, Lang'at hako, OCS wa Central Police alikuwa. Enda uchukue hiyo report na utangaze vile ulikuwa umesimama ukililia Rachel Wandeto, tunataka kusikia ukililia Albert Ojwang. Bunge power. Nimuongeze ingine. Mimi ni mtu wa kumuongeza tu. Hapa Imara Daima. Rais akiwa deputy president. Askari akauliwa hapa, hii estate hii. Alikuwa anaitwa Kenei. Hapa alichukuliwa hapa kama ameoza. Mimi nilikuwa hapa kwa gate akichukuliwa. Rais akaenda akiwa deputy, akaenda mpaka kwa mazishi yao. Akasema kama ni mtu aliua huyu kijana huyu, na amemblackmail na kusema ameuliwa na hivi na hivi na hivi, nitakapochukua hatamu nitafuatilia mpaka nijue ni nani alimuua. Sasa tunaenda kumtoa, amebakisha only 11 months. Hajawahi tuambia mpaka sasa. Rais, tuambie ni nani aliua Kenei hapa Imara Daima. Bunge power. Atuambie ni nani aliua. Si anajua kufuata vifo. Atuambie hiyo. Alafu akimalizia huyo tutaki kujua ni nani aliua. Atuambie wale watu walikuwa wanataka kuharibu Nairobi Hospital.
Na akasimama akasema sitakubali Nairobi Hospital iharibike. Hawa nitashika, nitapeleka kotini, wadili sheria iwasiage. Kwani ilikuwa isiage Obwaka peke yake? Yeye ndiye alikuwa anaharibu. Bunge power. Rais, tuambie ni wangapi wamebaki kwa hiyo shughuli ya Nairobi Hospital na watashughulikiwa kama Obwaka. Bunge power. Sasa mimi nataka kumaliza na hiyo, hatutaki, bunge haitaki kujua. Bunge haitaki kujua vile alienda, sababu yeye mwenyewe alisema vile atafanya mpaka iishe. Sisi tunataka tu ajitokeze atueleze alimshughulikia aje baba Raila Amolo Odinga pole pole mpaka akampeleka kwake. Vile alimshughulikia tu atuambie, sababu hiyo naye alisema ni yeye mwenyewe, alisema ni yeye mwenyewe atashughulikia mpaka aende kwake, na yenyewe akafanya. Sasa hiyo naye atokee vizuri atuambie alimshughulikia, alianza aje, katikati ilikuwa wapi, mwisho tunajua ilikuwa Mbondo. Thank you, Mr. Speaker.